Kijana wa Kakamega County, aspirant wa 2027 pale Kholera Ward. And Mr. Speaker, mimi ni kijana ambaye nimejipanga na niko serious na hiyo kiti ya nyumbani. Ukiona matiktoka wengine wakikuja hapa kupiga TikTok, hao wanataka kutrend na jina yangu. Na kama jina yangu pia itakupea rent, nimekupea ruhusa ikupee rent na chakula, Mr. Speaker. Mimi kama ni Raila Odinga. Kwa sababu wakati siko kwa hii bunge, sisikiangi watu wakisema wanasimama Kholera Ward. Nikiingia ndio takataka zingine chokora zinakuja hapa kusema zinataka kiti Kholera Ward, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, inafaa ujue mimi kama Nuru Okanga nimeinvest hiyo Kholera Ward. Na watu wa Kholera Ward si wajinga wapewe foreigner. Mwenye hana nyumba, hajaoa, hana mbele na nyuma, Mr. Speaker. Lazima tujue hii nchi inaenda wapi. Na hii nchi tunataka vijana ambao wako na stand na wako na msimamo na wako kwa wananchi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mambo ya Aisha Jumwa, sisi kama Linda Mwananchi na chama ya DCP usiku na mchana tunaendelea kupokea wageni. Jinsi wageni wanatoka UDA, hata kama Ruto anatuma hao wageni wakuja watuchunguze. Unajua kuna mgeni anaweza kuja kwa nyumba yako na umwambie wewe hutaingia kwa bedroom, lala sitting room na watoto, kwa sababu akiingia bedroom kazi ya bedroom haitaendelea. Aisha Jumwa venye ameingia, tumemkaribisha akuje, lakini Aisha Jumwa inafaa ujue hii nyumba imeundwa, hatutaruhusu uingie kwa bedroom. Wewe chakula yako itakuwa inaletwa sitting room, unakula, unalala hapo na watoto. Mr. Speaker. Kwa sababu hii chama, hii movement ya Linda Mwananchi imeshika kazi. Na Mr. Speaker, watu wanasema ati Ruto hawezi enda tamu moja. Wamesahau katiba inasema after 5 years urudi kwa wananchi, usimame kwa ile kitu umefanya. Mimi nauliza Ruto, zile vitu ulituambia 2027 ukatuahidi ndio unafanya, na zile vitu unafanya saa hii ndio ulituambia. Wewe mwenyewe ulisema wanasiasa watakuwa wanashikwa kiholela holela kwa serikali yako. Nuru Okanga ni pastor, nimeshikwa mara 6. Mimi ni mwanasiasa. Ukasema ya kwamba utaheshimu katiba yetu. Ukipewa urais umeheshimu katiba? Ukasema ya kwamba mauaji ovyo ovyo haitawezekana, watu mtu atolewa kwa nyumba anaenda nauliwa kwa mikono ya polisi. Albert Ojwang alikuwa ng'ombe. And Mr. Speaker, watu wa Nyanza wananishangaza. Ukiuliza mtu wa Nyanza una support Ruto juu ya nini? Ati alizika Raila funeral State House. Hiyo matanga ilikuwa funeral State House. Unaona hiyo wanasema ati Raila alizikwa kama president. Hiyo ilikusaidia nini? Mr. Speaker, inakusaidia nini? Raila hata kama angezikwa na serikali ya Ruto, Wakenya wenyewe wangezika Raila Odinga kwa njia ya heshima, kwa sababu hakuwa amefanyia Ruto kazi. Raila alikuwa mwana president wa wananchi, the people president. Saa hii Mr. Speaker, ukiuliza Mjaluo una support Ruto juu ya nini two term?
Order, Mr. Nuru Okanga.
Thank you, Mr. Speaker.
You have a question.
Yeah, welcome.
Please, member, come over.
I'm ready.
Spika, naomba Mheshimiwa Nuru Okanga aelaborate ni nini anamaanisha funeral State House, tafadhali.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua Wakisii state burial, nimemaanisha state burial, yaani mtu amezikwa na serikali. Mr. Speaker, nilikuwa naendelea. Saa hii ukiuliza watu wa Nyanza, kwa nini una support Ruto two term? Anasema hatunajua Ruto anajenga pale boma ya Raila Odinga ikuwe ya historia. Yes, historia itakuja. But wewe mtu wa Nyanza utasaidika nini hapa chini? Utasaidika nini mwananchi wa kawaida? Lazima tujue hii movement ambayo imekuja Na iko na wewe na hii gari saa hii wajavunja bunge, tunatembea na speed governor ya 80. Tukivunja bunge speed governor itakuwa 120 na haina break. Ukisimama mbele tunafyeka miguu, tunakuvunja kando, kwa sababu wewe ndio adui wa Kenya.
Nuru Okanga, your time is over.
Mr. Speaker, niko tu kwa mada moja na nachambua moja. Wacha nimalizie hiyo pale. I want to summarize, Mr. Speaker. Thank you, Mayor. Thank you very much. Do you have a question?
Order. Order, order, order. Order, ndugu yangu. Sheria ya hii bunge, speaker, tulishasema tukatangaza kwa floor. Member akishauliza swali moja kwa floor, hakuna swali ya pili. Thank you.
Speaker, na summarize. Mimi kama Nuru Okanga, I'm very proud. Nowadays I'm speaking English because 2027 I'm going to assembly, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm very proud because nikiangalia mbele na nyuma, juzi hapa, Mr. Speaker, hata pia sisi Waluhya tunataka tukue na double chance. Venye pia Wakikuyu wanakuanga na double chance, wanaweka deputy na wanaweka president. Mr. Speaker, Oparanya, mimi ni mtu wa one term. Nimekubali. Na ODM inaonekana bila Waluhya, hii chama ya ODM ni kama mafi ikitoka. Kwa sababu Mr. Speaker, saa hii wewe utashikwa tena. Umesahau umekuwa ndani ama umesahau? Spika, nimalizie. Spika, chama ya ODM sisi kama Waluhya ndio tumekuwa tukilinda hii chama. Kwa nini wasisukume huyu mzee wao ambaye anasema tunataka power, weka mawe, weka mawe? Siwaweke kwake mawe, wawache kuweka kwa Mluhya mawe ndio achanganye Waluhya. Waluhya tuko imara na kule tuko nyuma ya Edwin Watenya Sifuna, na sisi ndio Sifunated.
Thank you, Mr. Nuru.